Naitwa Tausi Mjape, ni katibu wa vioski na maduka Temeke Steel waliopata majanga ya moto usiku wa jana.
Tukio la moto lilianza saa ngapi na ilikuwaje mpaka moto ukatokea?
Tukio la moto lilianza saa 5. Ilikuwa ni chanzo kilikuwa ni umeme, shoti ya umeme kwenye banda moja kama namba 21 hivi, MS 21. Kwa hiyo baada ya hapo ukasambaa moto, lakini tulifanikiwa kidogo kuwapigia fire na walikuja kwa wakati. Kwa kweli tunawashukuru kwa sababu yasingekuwa hapo tulipofika. Wao walijitahidi wakatuokolea vitu kiasi, lakini vingi vimeteketea na moto, na wahanga wakubwa ni kina mama.
Pengine utaratibu wa bima ulikuwepo kwamba tayari ishatokea majanga kama haya, watu wanaweza wakalipa fidia zao.
Kwa kweli bima sisi huwa hatuna bima, na sisi tunatumia biashara kwa mikopo ya watu ya benki, na majanga ndio yashatokea. Hatuelewi hata tufanye nini, kwa sababu hata kama tungejengewa leo, lakini kianzio cha kuingia kwenye haya mabanda hatuna kwa kweli.
Mamlaka husika kama serikali wameshafika hapa na kuzungumza na nyinyi.
Tunamshukuru Mungu, tangu saa 5 hiyo jana, mkurugenzi wa Temeke, afisa biashara, maOCD, mkuu wa wilaya, yani wote tulikuwa nao usiku na tulikesha nao. Na leo asubuhi pia tulikuwa nao na wametuambia kama swala hili wamelichukua na watatujengea, yani watatupa taarifa ya ujenzi leo, na naamini watatufanyia kama walivyotuahidi.
Ujenzi unaweza ukawa chini ya serikali, lakini nyinyi wenyewe mmesema kwamba mko na utaratibu wa bima kusema ishatokea majanga mrejeshewe pengine fidia za biashara ambazo zimeshapotea. Ni kipi ambacho mnaweza mkawa mnawaambia sasa au mmewaambia kuhusiana na nyinyi kuendeleza maisha yenu ya kila siku? Tayari biashara zimeshaungua.
Yaani mimi cha kuwaambia serikali na kumwambia mama alipo, yani atuonee huruma sisi wanawake wenzake. Kama kukosea tushakosea, hatuna bima za biashara, tulikuwa ni kama machinga wa mama wafanya biashara ndogo ndogo, na haya ametukuta. Tunaomba atusaidie hata mikopo kwa kipindi hiki ili tuanzie kuingia kwenye hivi vibanda ambavyo yeye ametusaidia kutupa, tutafute maisha na watoto wetu wasome na sisi tupate riski pia ya kula na familia yetu.
Mfano kwa wafanyabiashara wote ambao biashara zao zimeshapotea kwa majanga haya ya moto, inaweza ikawa ni mkopo kiasi gani mnaweza mkawa mnahitaji pengine ili ukipewa basi unaweza ukaanza, sio kuendeleza pale ulipokuwa.
Kwa hawa wahanga waliokuwepo kwa sasa hivi, kwa kweli hela ni nyingi, kwa sababu wengi ni wafanyabiashara wa kifedha na pesa huwa mara kwa mara tu wanaacha mle ndani, kwa maana wale wengine misingi yao ni mikubwa. Hatuwezi kusema tusaidiwe kiasi gani. Tunamuomba mama atusaidie kila ambacho anaona sisi wanawake wenzie kinatufaa, au wafanyabiashara wake sokoni Stilio kitatufaa kuanzia. Hatuwezi kulazimisha labda atupe milioni 100, milioni 50, hapana. Chochote atakachojaliwa atusaidie, kwa sababu tutaomba na makampuni mengine pia watusaidie kwa hilo.
Poleni sana.
Asante sana, nashukuru pia.
Nashukuru sana. Na mtazamaji wa Mamboleo Online TV, hili ni duka la viungo ambalo limeshateketea lote. Kuna vitu ambavyo watu wanajaribu kutuambia thamani, vitu vyenye thamani ya zaidi ya milioni hata 40. Hela nyingi zimepotea kwa wale ambao wanafanya kazi za uwakala, vitu vyao vingi vimeteketea kwa moto. Tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona jitihada ambazo watu wanaendelea kuzifanya, licha ya kuwa moto ulizuka majira ya saa 5 na zimamoto wakafika hapa wakajaribu kudhibiti moto, lakini tayari kila kitu kikawa kimeshateketea. Tunachokiona hapa mbele ni freezer zikiwa mbili tayari zote zimeshateketea na zilikuwa na vinywaji. Watu wanajaribu kuondoa, kuangalia ni vitu gani ambavyo vimebakia kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza kuendesha maisha yao ya kila siku, na hivi haviwezi kutumika tena kwa jinsi tunavyoviona, zaidi tu labda kuuzwa kama vyuma chakavu. Mimi naitwa Abutwalib Mustafa San, niko na Waziri Rai ambaye ndo ameshika kamera kwa wakati huu. Kwa hiyo tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kuona ni vitu gani ambavyo vimeteketea. Hili lilikuwa ni duka la vinywaji limeungua, lakini wanajaribu kuondoa ndoa vitu ambavyo vinaweza vikawa na faida kwa wakati mwingine kwa matumizi mengine nje na matumizi ambayo yalikuwa yakitumiwa kawaida. Hii bila shaka ilikuwa ni stationery, vitu vyote vimeungua, hamna hata kitu chochote ambacho kinaweza kusema kitarudi tena kwenye matumizi ya kawaida, zaidi ya kukurudisha kwenye matumizi ya spare au kuuza vyuma chakavu. Tutaendelea kuonyesha maeneo mbalimbali yaliyoteketea. Ni takriban maduka 20 ambayo yameteketea kwa moto, kwa tulivyowasikia wahanga wenyewe wakizungumza. Na watu mbalimbali wakiwa katika maeneo haya wanajaribu kuangalia kipi ambacho labda kimesalia wanaweza wakakitumia kwa namna moja ama nyingine. Hapa ni duka la huduma za kifedha maarufu kama wakala, na lenyewe kwa 80% ni kama kila kitu kimeshapotea. Na mtazamaji wa Mamboleo Online TV, hili ni duka la viungo ambalo limeshateketea lote. Kuna vitu ambavyo watu wanajaribu kutuambia thamani, vitu vyenye thamani ya zaidi ya milioni hata 40. Hela nyingi zimepotea kwa wale ambao wanafanya kazi za uwakala, vitu vyao vingi vimeteketea kwa moto. Tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona jitihada ambazo watu wanaendelea kuzifanya, licha ya kuwa moto ulizuka majira ya saa 5 na zimamoto wakafika hapa wakajaribu kudhibiti moto, lakini tayari kila kitu kikawa kimeshateketea. Tunachokiona hapa mbele ni freezer zikiwa mbili tayari zote zimeshateketea na zilikuwa na vinywaji. Watu wanajaribu kuondoa, kuangalia ni vitu gani ambavyo vimebakia kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza kuendesha maisha yao ya kila siku, na hivi haviwezi kutumika tena kwa jinsi tunavyoviona, zaidi tu labda kuuzwa kama vyuma chakavu. Mimi naitwa Abutwalib Mustafa San, niko na Waziri Rai ambaye ndo ameshika kamera kwa wakati huu. Kwa hiyo tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kuona ni vitu gani ambavyo vimeteketea. Hili lilikuwa ni duka la vinywaji limeungua, lakini wanajaribu kuondoa ndoa vitu ambavyo vinaweza vikawa na faida kwa wakati mwingine kwa matumizi mengine nje na matumizi ambayo yalikuwa yanatumiwa kawaida. Hii bila shaka ilikuwa ni stationery, vitu vyote vimeungua, hamna hata kitu chochote. Na mtazamaji wa Mamboleo Online TV, hili ni duka la viungo ambalo limeshateketea lote. Kuna vitu ambavyo watu wanajaribu kutuambia thamani, vitu vyenye thamani ya zaidi ya milioni hata 40. Hela nyingi zimepotea kwa wale ambao wanafanya kazi za uwakala, vitu vyao vingi vimeteketea kwa moto. Tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuona jitihada ambazo watu wanaendelea kuzifanya, licha ya kuwa moto ulizuka majira ya saa 5 na zimamoto wakafika hapa wakajaribu kudhibiti moto, lakini tayari kila kitu kikawa kimeshateketea. Tunachokiona hapa mbele ni freezer zikiwa mbili tayari zote zimeshateketea na zilikuwa na vinywaji. Watu wanajaribu kuondoa, kuangalia ni vitu gani ambavyo vimebakia kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza kuendesha maisha yao ya kila siku, na hivi haviwezi kutumika tena kwa jinsi tunavyoviona, zaidi tu labda kuuzwa kama vyuma chakavu. Mimi naitwa Abutwalib Mustafa San, niko na Waziri Rai ambaye ndo ameshika kamera kwa wakati huu. Kwa hiyo tunajaribu kupita katika maeneo mbalimbali kuona ni vitu gani ambavyo vimeteketea. Hili lilikuwa ni duka la vinywaji limeungua, lakini wanajaribu kuondoa ndoa vitu ambavyo vinaweza vikawa na faida kwa wakati mwingine kwa matumizi mengine nje na matumizi ambayo yalikuwa yanatumiwa kawaida. Hii bila shaka ilikuwa ni stationery, vitu vyote vimeungua, hamna hata kitu chochote ambacho kinaweza kusema kitarudi tena kwenye matumizi ya kawaida, zaidi ya kukurudisha kwenye matumizi ya spare au kuuza vyuma chakavu. Tutaendelea kuonyesha maeneo mbalimbali yaliyoteketea. Ni takriban maduka 20 ambayo yameteketea kwa moto, kwa tulivyowasikia.